Birthday ya Paula ya mwaka huu imekuja kivingine vingine, sijui ni kwa kuwa ndo birthday yake ya kwanza kuitwa mama ama ni vipi, lakini imekuwa ni tishio kweli kweli. Bila shaka ni iko tofauti na miaka mingine yote ambayo tumepata kushuhudia birthday yake Paula. Unafahamu kila unapofika mwezi wa saba mastaa wengi wengi wanakuwa wanasherehekea birthday zao. Yaani mwezi wa saba, wa nane kuna mfululu fulani hivi, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, bana, kuna kuwaga na birthday za hapa na pale za mastaa. Sasa huu mwezi wa saba, of course tarehe 7 ya mwezi wa saba tuliona pale birthday ya Tanasha, tuliona birthday ya mama yake Diamond Platnumz, mama Dangote, Bisandra kama Bisandra, mama mkwe halali kabisa wa Bibi Zuchu. Lakini vile vile leo hii tarehe 15 ya mwezi wa saba ni birthday ya Paula. Yes, ni birthday ya Paula binti pekee wa Kajala Masanja ambaye kwa sasa status yake imebadilika bana, na sasa hivi anaenda kwa jina la Mama Amara. Watu wengi sana bado hawajalizoea hili jina, tayari vichwani mwetu iko Paula, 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 lakini ukisikia Paula jua kwamba ni Mama Amara, na Mama Amara ni mmoja tu ambaye ni kipenzi cha Marioo. Of course kila tarehe 15 mwezi wa saba huwa anasherehekea birthday yake, lakini hii imekuwa ni tofauti kidogo kwake. Yes, imekuwa ni tofauti kidogo kwake kwa sababu ndio vile sasa anasherehekea akiwa mama, na ndio maana imekuwa na utofauti hata kucelebrate kwake. Amecelebrate huko Dubai. Nikwambie tu kwamba yeye Paula, Marioo pamoja na Kajala, of course, yani binti vile vile Marioo pamoja na mama mkwe, kama mkwe ama mama mzaa chema, mama Paula ambaye ni Kajala, location yao kwa sasa inasoma Dubai, na walienda kule, walianza shamra shamra za birthday in advance, yani kulikuwa na pre-birthday hata kabla ya leo. Mambo mengi sana yaliendelea kule Dubai. Ukienda kwenye Insta story yake Paula, lakini pia ukienda Snapchat yake Paula pamoja na Marioo pamoja na Kajala, tangu juzi jana location yao ilikuwa ikisoma Dubai pamoja na Lamata. Kwa hiyo wameianzia hivyo na hatuelewi pati yake itakuwaje, kwa sababu tunaelewa mwaka jana pia tuliweza kusherehekea birthday ya Paula. Of course tuliweza kusherehekea ama tuliona namna ambavyo Marioo alimfanyia ile birthday, lakini kwa mwaka huu hatujui itakuwaje, na ndio iko hivyo huko Dubai. Lakini kubwa ambalo nimekusogezea hapa ni namna ambavyo yeye mwenyewe ama picha zake hizi zinavyoonekana kwenye hii birthday yake. Unafahamu Paula ni mtu wa photoshoot, tena siku hizi tu amepunguza. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mapicha. Sema kuna namna fulani hivi maisha yake kidogo yamebadilika, kwa hiyo kidogo amepunguza punguza, unaelewa. Kwa hiyo Paula yeye mwenyewe aliandika stepped into 23 wearing gold because I'm good most glamorous creation. Unaona? Kwa hiyo ameandika hivyo. Unajua Paula anatimiza miaka 23 sasa hivi. Paula amezaa akiwa na umri mdogo kama hivyo ambavyo unamuona, lakini mama yake ndo alijifunguaga akiwa na umri mdogo. Unajua Kajala alimzaa Paula akiwa na miaka 19, eh? Yes, lakini yeye ameweza kuzaa akiwa na miaka 22. Kwa unaweza kuona hapo namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo katika umri wa miaka 23 Paula amekuwa na maendeleo makubwa sana kama ambavyo tunamuona. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani ukimtazama afu ukitazama na umri wake na hatua ambazo amezipiga sasa hivi kimaisha, unaweza ukasema jamani, kweli kusoma. Kuna siku hivyo alijipost akiwa ambassador wa nini CRDB, ile junior account, yani anazidi kusaini madili madili, watu wakawa wanasema jamani, kumbe kusoma ni. Na wale watu wengine ambao walikuwa wanamsema kwamba Paula sitaki shule, usomi nini, wote sasa hivi wanamsujudia ama kuna namna fulani hivi wanamuomba msamaha kwamba tusamehe, tulikuwa tunakusema kwamba huna akili na vitu vingine kama hivyo. Anakuambia kufeli maisha sio kufeli, I mean kufeli shule sio kufeli maisha. Ukiwa na akili ya maisha basi unaweza ukatoboa kuliko yule ambaye tayari amesoma amesoma na kusoma na kusoma. Kwa hiyo iko hivyo. Paula amejiposti hapo na kujiwishi hivyo, na comment nyingi sana kama Marioo ameandika birthday mke wangu, na watu wengi wengi hapa nawaona kama vile Lamata, kuna director Joan, kuna Aunt Ezekiel na watu wengine kama hao. Lakini mama yake Paula ambaye ni Kajala naye akaja hapa kwa caption nzito kweli kweli, ambayo wewe kama mama ukimtumia mtoto wako, mtoto wako akisoma anaweza akatoa machozi yale ya furaha, unaelewa. Paula, I mean, Kajala aliweza kushare hizi picha za huko Dubai, then akaandika leo ni siku ya kipekee kwa moyo wangu, mtoto wangu wa kipekee ametimiza miaka 23. Nimekuona ukikua kutoka kwenye mikono yangu hadi kuwa mwanamke mwenye msimamo, heshima, upendo na ndoto kubwa. I may have given you life but you gave My life purpose. Wewe ni zawadi yangu kutoka kwa Mungu, baraka yangu ya kila siku na kutazama sana, na unajua huu ni mwanzo tu. Mungu akulinde, akuinue na kufungulie njia ambazo macho bado hayajaona. Shine my love, dunia ni yako. Mama anakupenda kuliko maneno. Happy birthday roho, nakupenda sana Paula. Huu ni ujumbe kutoka kwa Kajala akiwishi mama yake. Yes, akimuishi mama yake. I mean akimuishi binti yake kama mama akimuishi mtoto wake kwenye birthday. Lamata akamwambia hongera umekuza. Yeye anasema binti miaka 23 kazaa, mimi 30 ndio kwanza, sasa hivi nakula viazi na kachumbari. Hebu niamke nikatafute mzalishaji. Kwa katika miaka 23 ukitazama sana maisha ya huyu unaweza ukajiona kwamba wewe da, yani ni mtu fulani vile, unaweza ukakata tamaa, lakini kila mmoja ana fungu lake. Yes, riziki mafungu saba. Njia aliyotokea mtu mwingine sio lazima utokee wewe. Wewe naye mwingine Mungu amekupangia kwamba utakapofika miaka 35, 33 ndo uanze kuona mafanikio. Kwa huku mbele, huku nyuma, huku unaweza ukafight kweli kweli, lakini bado Mungu anasema hapana, siwezi nikampa huyu sasa hivi, ngoja nisubiri subiri, ngoja apambane kwanza. Anyway, huyu ameandika tumekuza ni Aunt Ezekiel. Mwingine amesema umekuza, hongera sana. Huyu ameandika happy birthday to you kamama, endelea kubarikiwa, hongera kwa kukuza. Unaona? Kwa mwingine akaandika happy birthday Paula, nilikuona ukiwa mdogo ukiwa unasoma shule moja na mwanangu Sunrise School, ukaja kwangu ukanisalimia kwa heshima sana, ukaniuliza unamjua mama yangu, nikakwambia ndio, nikasema wow, Mungu akutunze, keep growing baby girl, keep shining baby girl, you are loved, happy, beautiful. Amemtagi hapo. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo bana, leo ni birthday yake Paula, na kule Dubai kunaendelea shamra shamra, kuna posti mbalimbali vile vile zikionyesha wakiwa wana celebrate na vitu vingine kama hivyo kwa siku ya leo. Ile party ile kubwa kubwa ile bado tuendelee tu kusubiri kwa kweli, ile party bado yenyewe pengine inaweza ikawa usiku wa leo ama ni nini, lakini so far watu wengi sana wameweza kuwawishi. Yes, watu wengi sana wameweza kuwawishi kupitia comment mbalimbali, lakini pia na hata Lamata ambaye ni rafiki wa Paula, I mean ni rafiki wa Kajala, wote wako huko Dubai, na Lamata naye ameweza kumuishi Paula kupitia kwenye Instagram page yake. Lamata kama Lamata. Of course Lamata ni rafiki wa karibu sana na Kajala. Kwa hiyo yeye Lamata naye aliweza kushare posti wakiwa huko Dubai, then akaandika happy birthday binti yangu Paula, hongera sana kwa siku yako kubwa leo, tunafurahi, unazidi kukua, Mungu akutunze. Ila jamani, hii birthday iwe ya mwisho kutushughulisha jamani, toka mdogo heka heka jamani, tupumzishe zamu ya Amara jamani, leo tupo mabarafuni mara sijui nini, umetuweza mama zako, tunakupenda sana mwaya, enjoy. Kwa hiyo Paula ni mtu ambaye anawashughulisha watu jamani, nakwambia tangu mdogo, mara huku mara huku. Paula ni mtu ambaye hivyo yani anapenda kufurahi furahi na kadhalika. Kwa hiyo wanasema hii birthday ndio iwe ya mwisho kuwashughulisha watu wazima. Bana, bata bata, sherehe sherehe nini ziamie kwa Amara. Niliona kuna mtu mmoja kupitia Snapchat yake Paula alivyoposti kwamba yuko Dubai. Of course kuna mtu alimuuliza Amara yuko wapi, Paula akamwambia kwamba Amara amebaki na anti yake. Kwa hiyo hakutaka kabisa shida, alafu nafahamu kule ni baridi, alafu ni mtoto ni mdogo, kwa hiyo wameamua tu wamwache Amara, wameamua tu wamwache, wao waende wakafurahi, na bila shaka hawatokaa siku nyingi kwa sababu tayari mtoto yuko nyumbani peke yake. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Yes, leo ni birthday yake Paula, ametimiza miaka 23 na ni anaitwa Mama Amara. Achilia komenti yako hapo kwa namna ambavyo unamjua Paula, unamuishi kitu gani kwenye mwaka wake huu wa 23. Drop hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi.